Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa tunayo habari kumuhusu msanii Nay wa Mitego. Tunakumbuka kwamba Nay wa Mitego aliachia wimbo ambao unafahamika kwa jina la Nitasema, moja ya wimbo ambao unafanya vizuri katika digital platform tofauti tofauti. Ni miongoni mwa wimbo ambao upo namba moja karibia kila sehemu. Sasa basi, hapo awali nilisema ya kwamba kutokana na Nay wa Mitego kuachia wimbo huu, muda wowote ataitwa BASATA ili aende akautetee wimbo wake na maudhui ambayo aliyaimba katika nyimbo yake. Sasa tayari kumekucha huko BASATA, mambo yamepamba moto. Nay mwenyewe wa Mitego ameandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram, mimi nayanukuu kama yalivyo. Kaandika hivi Nay: nimepokea barua ya wito kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kufika kwenye kikao kujadili wimbo wangu wa Nitasema. Kikao kilipangwa kufanyika siku ya leo asubuhi, but nilikuwa safarini, so kesho siku ya Ijumaa saa 6 mchana nitafika ofisi za BASATA kuitikia wito huo. Mashabiki wangu na Watanzania wapenda haki wote kwa ujumla, mimi na nyinyi letu ni moja, tutashinda kwenye kila jaribu, kozi sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na haki huinua taifa. Nitasema hata iweje, bado nitasema. Link on bio. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Nay wa Mitego ameandika siku ya jana, na leo ndio siku husika ambayo Nay wa Mitego amesema ya kwamba ataenda BASATA ili kuwasikiliza nini hasa ambacho wanataka kumuelezea, ama nini hasa ambacho kina shida katika wimbo wake mpya uitwao Nitasema. Hivyo nilisema kabisa hapo awali kuwa Nay ni lazima aitwe BASATA kulingana na maudhui ambayo ameimba katika nyimbo yake, ili aende akayatetee huko BASATA. Lakini kuitwa BASATA lilikuwa ni jambo la lazima, wala haikuwa ombi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Nay hii leo kuitwa BASATA na kwenda BASATA majira saa 6? Andika hapo katika sehemu ya comments, na kitakachojili BASATA tutajulishana.